Jambo la kwanza, taifa la Kenya lazima tuangalie kule tunaenda, kwa sababu mi nashangaa sana, jamaa anajipiga kifua mpaka na vitu za wizi, na anatuambia anataka kuwa rais 2022. Ni nini imekuzuia kufanya ile unataka kufanya 2022 saa hii, na wewe ni makamu wa rais? Nataka niseme hivi, wewe mwenyewe unasemanga ya kwamba washenzi na watu wajinga Kenya wameisha. I want to tell you today, Kenyans can never be fooled anymore. Unajidai ya kwamba kila kitu inafanyika kwa serikali ya Jubilee, haujui. Ulitembea nchi mzima ukaahidi watoto wetu laptop, haikuja, kwa hivyo ulikula. Ukatembea nchi mzima ukituahidi stadiums, hazijajengwa, kwa hivyo ulikula. Ukatembea Kenya mzima ukisema tutapatia vijana wetu kazi, hakuna kazi, ulikula. Ndio unarudi hapa unaanza kuleta kasumba ya bottom up. Tumejua bottom up yako ni kukula Kenya umalize, na hatuwezi kukupatia uongozi 2022. Wakenya lazima tuamuke, tujiokoe katika minyororo ya huu mjamaa. Huu mjamaa akishika hii kiti na kuambia hata miaka 10 hatatoka kwa kiti. Na Akamba maazia hizo hii ukitisha tisha watu. Ati unaita viongozi wazima kama kina Kalonzo, majamaa wanakutana kwa mikutano wagawane mamlaka. We mwenyewe uliahidi vijana chama yako itakuwa na mama mboga, itakuwa na vijana wa bodaboda, itakuwa na kila mtu. Lakini wakati mmeunda UDA, niliona chairman wa UDA ni tajiri, secretary wa UDA ni wakili, mwenye kusimamia fedha ya UDA amesomea economy. Katika hiyo chama haujaweka mama mboga, haujaweka mwana bodaboda, na we unajidai hapa we ni hustler. Bwana Matiang'i, tupatie list ya vitu yote ya huyu mjamaa ili tuelewane mapema. Najua ile ulitoa ni kidogo, ile ingine ya wizi tuletee tuangalie, kwa sababu Kenya haiwezi pewa mwizi. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ambayo inatumika wakati wa siasa. Mimi nitawaambia moja tu. Kutoka 2013 serikali ya Jubilee ilitongoza nchi ikiwa imetongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Deputy William Samoei Ruto. Wakatongoza miaka 5. Sasa tena 2017 wako kwa kiti, President akiwa Uhuru, deputy bado mpaka wa sasa ni William Ruto. Lakini wakati tumekaribia siasa, because 2022 is around the corner, sasa story imeanza. Nasikia deputy ameanza kusema yeye atakuwa akitetea wanyonge, yeye ndio atatetea mama mboga, yeye ndio atatetea wale vijana wa bodaboda. Inaenda kulia Kamba hii. Kwani mama mboga wameanza kuuza mboga 2021? Kwani vijana wa bodaboda wameanza kuona shida 2021? Hata yeye alituambia wale wajinga walikuweko hawako sasa. Kwa hivyo hata mimi nataka kuambia hata sisi kama jamii ya Wakamba tunakuona. Tunakuona. 2013 haukutuambia wewe unatetea hustler. 2017 haukutuambia hivyo, lakini wakati umeona 2022 imekaribia umeanza hiyo uongo. Sisi tunasema kama Wakenya, ndio Kenya iendelee mbele, lazima tuchague kiongozi, na haijalishi anatoka wapi, lakini kiongozi ambaye atatuunganisha ili tuwe na amani. Na mimi nikiangalia wale viongozi wako kwa kiwanja, wale wanaomba kura ya urais, hata nafikiri hapo hakuna kompe. Yule kiongozi anaweza kutuunganisha, yule kiongozi ni mcha Mungu, yule kiongozi ambaye hana wizi. Juzi amekuwa clear na DCI, ni mmoja tu, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Ile uchungu wako nayo Ni kwa sababu siku ile Rais Muigai Kenyatta alisema sasa atakuwa anafanya kazi kiyeye kivyake. Tumeona mabarabara, tumeona pesa za walemavu, tumeona pesa ya sports kutoka huyu atoke huko. Mumeona hata teams zinatoka Japan, zinatoka wapi? Hakuna timu ya Kenya inalala katika airport kwa sababu wanalipwa wote. Hapo before vile Mule amesema kila kitu ilikuwa inaibiwa, alafu mnadanganya mchana. Eti ukiongea maneno ya stima unasema tumefanya. Wakiongea maneno ya barabara tumefanya, lakini vitu zile ambazo wewe umekatazwa kufanya ndio unasema haya, hiyo ni maneno ya handshake. My friend, tell us ni kwa sababu kathima kaku ka mauta ni kavingiwe. Nichuo thatite. I want to tell him, President Uhuru Muigai Kenyatta, you have a man who can succeed you. He succeeded, he protected, he supported the former president of this country, Mwai Kibaki. Akafanya development vizuri. Why are we beating about the bush? Tuko na Kalonzo, tuliona vile alifanya, na sasa tuko na huyu wako ambaye amekutoroka mchana na anakutusi mchana. Si useme tu haya, hiyo Mount Kenya, Bwana Kariuki, mwambie Uhuru sasa Kalonzo wako hapa. And we are going to support him and we will support his legacy, and Uhuru will forever be remembered in this country.
Sababu ya umoja. Wakamba, nataka tuende kwa historia. 2007 tulishikana mkono kama Wakamba, tukapigia Kalonzo Musyoka, hata kama hakupata urais, lakini tukapata makamu wa rais kwa sababu ya umoja. Tukishikana tukuwe na umoja, na waambia mahali tunaenda ni mbali, lakini tukigawanyika, na waambia tutapotea. Kwa hivyo nawasihi tusimame na Stephen Kalonzo Musyoka kwa wakati huu, kwa sababu wakati umefika wa kuchagua kiongozi wa nchi yetu. Nimesikia kiongozi wa Tangatanga akisimama akisema ati wazee wanaenda wanakutana mahali wagawane mamlaka, watafute mamlaka. Kwani yeye anatafuta nini? Si hata yeye anatafuta hiyo mamlaka? Kwa hivyo wakati OKA tunakaa chini, tutafute ni nani, tukuje pamoja, tutafute kiongozi mmoja. Na kiongozi yule tumepata ni Kalonzo wa Musyoka. Tuko na haki ya kusimama na kusema hivyo. Na wasituletee Akamba tuũngamĩe raundi ĩno na tuiũngama Kalonzo na tuikavũavũnĩke ilĩko. Hata ukisema utapigia mwingine, kura yako moja itapotea. Lakini tukipiga kura tukiwa pamoja, maendeleo itakuja Ukambani. Kwa hivyo.
Na niko na Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu I know for real he is the only man that we have in this country today atapeleka nchi mbele. Wengine tumesikia mkituambia bottom down. Sijui bottom down ni nini hii hapo, mimi sijui bottom down. Umeona huyu kijana wetu kutoka Kisii juzi pale bungeni, he stood firm akasema hii, and I was trying to tell you, angalia huyu mtu ambaye anawadanganya, anawaambia yeye ni hustler, ako na ndege tano pale Wilson. Mulisikia ako na shamba elfu sijui 25 pale Taita Taveta. Akikuja hapa Ukambani amebeba wheelbarrows kuja kupatia vijana wenu. Mimi sijasikia huyu jamaa hata siku moja akienda Eldoret na wheelbarrow zake. Nyinyi kutoka hapa Ukambani, you need to stand firm behind your son. Kila mtu mko na yeye akisimama ni rais wa Jamhuri ya Kenya anatusi. Na wewe unatuambia ndio namba 2 wa serikali hiyo. Hiyo ni aibu kubwa. Kwa hivyo, wacha tujiangalie vizuri kama Wakenya na tuchague kiongozi ambao atapeleka hii nchi mbele na kiongozi ambao sera zake sisi wote tunajua. 2017, 2013 na 2017 nyinyi mlisimama na Mheshimiwa Raila. Na Wakamba, wacha niwaambie, mlipiga kura mingi kuliko zile kura tulipiga Nyanza kwa NASA.
Tunaheshimu Mheshimiwa Raila sana, lakini wacha tumwambie safari hii, wacha waache Kiingereza mingi, akuwe nyuma ya Kalonzo, Kalonzo aendeshe hii nchi. Na mimi tukikutana nitamwambia tu hivyo direct. Kwa hivyo sisi kama Wakenya saa zingine wacha tuangalie na tufanye tupige kura kwa mtu ambaye atatusaidia.
Wakiendelea kukutana kule kwa zile mikutano ambao wakutana za OKA, ambapo pia Uhuru wetu yuko pale, wakiamua ni Kalonzo Musyoka tutaenda na yeye. Mara hii Mount Kenya tuko open. Mount Kenya tuko kama ule msichana ambaye yuatafutwa na vijana wengi, tuko open. Ni yule ataleta habari atuambie mtapokea hii, mtapokea hii, mtapokea hii, huyo ndio tutapea ile bendera. Na tuko wengi, na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumekuwa na hiyo kiti kwa muda mrefu. Sasa hizi pia tunataka kurudisha mkono mahali pengine, na hatujui ni wapi, mpaka wale wakubwa waungane pale, najua tutajua ni wapi. Lakini tusipojua ni wapi, pia Mount Kenya bado tupo, ama sio? Lazima tujue ni wapi, lazima waungane vizuri, hakuna kujipiga vifua, lazima wakubaliane, na tunataka amani nchi yetu. Tunataka nchi yetu iendelee kuwa na amani.